Every day. Hands up high, come dance with me. One big happy family.
Sana for the day ambaye sisi hatukupanga, ni Mungu ndiye alipanga ili tufike siku yetu ya kuanza rasmi camp meeting ambaye imeanza leo hadi next Sunday. Bwana Yesu asifiwe. Yes, tumeshukuru sana kwa watu ambayo wamepata nafasi yao kufika mapema as early as now. Tumeshukuru sana na I think we have good programs ambaye tuko na secretary atasoma according to how things will be. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla tujaenda sana, sikubali tuimbe hata song moja ya camp, our camp meeting. Bwana Yesu asifiwe. It is in the book of Hymns, inaitwa 118. 118. Nani anataka hii? 118. Utaimba? Eh. Wacha nisome. Hebu fungueni 180, tunataka kuimba as we welcome one, I think ni 118. Wacha nikuletee vizuri. Mmepata wenye wako nayo? Shika. Marilyn, 118. Sasa tunaenda pamoja. Mmepata? Nani hajapata? Tunataka tuimbe. That is the main song ambaye najua sitaki, I don't want to talk about the theme. Jerry ataileta, lakini hii nataka tuimbe. Mkipata mniambie. Mkipata mniambie. Mmepata? Yes, mimi naye niko karibu kupata because I was helping the other people there. It is a simpler one ambaye haitakupea hard time so much. 17, yeah, 18, 118. Tuanze. Nilipotoka kabisa. Sasa tunataka watu warudi kwa nani? Kwa Mungu. Tunataka watu warudi wapi? Sasa tuimbe off. Nilipotoka kabisa, sasa narudi, nikakawia dhambini, Bwana narudi, narudi,
narudi nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani, nikasusura sana.
daima, kwako, Sasa,
sasa narudi, uchungu natubu, naja narudi, narudi, nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani,
Baba, narudi, narudi daima, kwako, nimechoka
maovuni, sasa narudi, pendo lako lanivuta, Bwana narudi, narudi, nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani,
sasa, narudi, narudi daima, kwako, ndilo
tumaini langu, sasa narudi, Yesu alinifilia, na narudi, narudi, nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
sasa, Narudi, narudi daima, kwako, Damu
yake yanitosha, sasa sasa narudi, unioshe kenye kenye, Bwana narudi, narudi, nyumbani, daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani.
Baba narudi, narudi daima, kwako, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
We want to bring people back. Watu lazima warudi nyumbani. Ni ukweli ama ni uongo? Kwa hivyo hiyo ndio ujumbe kubwa ambaye tutakuwa tunapeana, na inajua Jerry atatupea breakdown ya kila siku, lakini kabla hatujapea hizo breakdown, tunasema camp meeting imeanza leo, na hata kuna watu watakuwa wana spend hapa. Kuna watu naona wamesema watatoka day, lakini wenye wanakutoka day ni wachache because we budgeted, although hatujapata ya chakula ya kutosha, but ile iko itatupush. Anasema God will provide. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atate, na naomba baada ya hii camp meeting ambayo tunataka kukaa naye, ninajua Mungu atatenda. Ni ukweli. Yes, Mungu atatenda, na kila mtu aamue. Amua chochote ambao unataka. This is the week. This is the week because we will be here. This is the time that God has done it. I think a good things ambayo tumepata hapa, vitu ambayo tumepata hapa, hata hatujafanya nini, Mr. DCI, hatuja contribute anything. Bwana Yesu asifiwe. Ni watu ambao waliona kidogo kidogo walitupea, ni ukweli. Kwa hivyo najua hata ile ambaye tujapata tutapata. Bwana Yesu asifiwe. At the same time nilisema kuna watu ambaye maybe ako na mgonjwa. Sijasema maombi yetu itaponya. Tunaomba tu ukuje pamoja tuombe kama Mungu anaweza tenda. Bwana Yesu asifiwe. Si hapa mliona, nataka kutumia, tuliletewa msichana mwenye alikuwa kifafa, si Mungu ametenda? Si Beatrice sahii ako sawa? Na tuliona mambo mengi. Yeah, we have evidence. Hata huyu, si huyu aliona venye aliingia? Si sahii Mungu ametenda? Yeah, if you don't mention even mzee ambaye Mungu anaendelea kumtendea wema. Kwa hivyo hatusemi sisi tunaponya watu hapa. Tunasoma kuja tujaribu if our God can give us a good answer. Kama mtu yoyote, naongea na fans ambaye wengine wako mbali, kama uko na mtu ambaye unataka aombewe, tuone Mungu. Kuna siku tulienda wapi? Tulienda Ukambani. I think mwenye alitutuma alitoka US. Na Mungu alitenda kitu ambaye tulishangaa sana. Ndugu yake alikuwa chini. I think akiona hii atacomment. Hatukwenda kuomba apone, lakini wakati tunaomba ndugu yake alitembea. Mungu moja. Mungu, ndugu yake tulikuwa na Douglas. Mungu alitenda mpaka ndugu yake akafanya nini? Akatembea. Kwa hivyo sijasema sisi tunaomba watu wapone, tunaomba Mungu atusaidie watu wapo. Juzi inafaa hata niende on Friday, lakini tulikuwa tuna mpango, sijaenda tena. Na yeye alituambia ndugu yake ambaye hakuweza kwenda kususulia, alikuwa anajisusulia na kila kitu alikuwa anafanya akikaa bila kujua, ni kama alikuwa anakufa this side down. Bwana Yesu asifiwe. Alituambia sahii anajipeleka choo na anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijasema ni sisi, mimi nipungue, wewe uongezeke. Mimi Mimi nipungue,
wewe uongezeke.
Uongezeke Yesu,
uongezeke sana.
Baba,
mimi nipungue,
pungue,
wewe uongezeke.
Mimi
nipungue, wewe uongezeke.
pungue, So nilikuwa nasema kama hata nyinyi kama mko na mtu ambaye unaona anaweza hitaji maombi, because we will be here this is the week. Mimi nikiitwa mahali mimi sitaenda, I will be here. Nyinyi pia mtakuwa hapa because maombi sio ya mtu mmoja. Kwa hivyo hata nyinyi kama mko na mtu ambaye, tujaribu tu. Bwana Yesu asifiwe. Just try, let's try, because umeona mambo mengi kwa hii madhabahu na Mr. DCI, ndio maana mimi sipendangi YouTube. YouTube tungekuwa tumefanya vitu mingi, wengi wangekuja kwa sababu ya miujiza. Bwana Yesu asifiwe. We don't want people to come because of watu, tunataka watu wakuje wakirudi kwa Tunataka watu warudi.
Yesu Kristo.
Kama ugonjwa ambayo iko kwa nyumba yako, shida ambayo iko kwa nyumba yako can bring you back, that is our happiness. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wengine, mtu anaweza kuwa mgonjwa kwa familia yenu, wakati amekuja hapa unaweza pata si yeye, kumbe wewe Mungu ndiye alikuwa anakutaka. Kwa hivyo nitapea ndugu Jerry atupee breakdown because saa hii hatuna mambo mengi. Atatupea breakdown venye tutakuwa tunaendelea, then tutasema baada ya hiyo tutasema kidogo, then tutakuwa tumemaliza. Yes.
God is good and all the time. God is good and all the time.
Kama ni text nitakupea.
Asante sana. Thank you so much. I've been given a very humble task. Nimepewa kazi kadogo tu, jukumu kadogo tu ya kusema ni nini tutakuwa tunafanya wakati ya hii camp meeting. Hii camp meeting itakuwa na theme ambayo inasema repent and ask for forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Turudi kwa Yesu Kristo, tuombe tuokolewe kutoka kwa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Maana sisi ni wenye dhambi, na kama kawaida mwenye dhambi akigundua ako kwa dhambi anafanya nini? Anatubu dhambi zake na anaomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Hii wiki tunataka kukaa karibu na Mwenyezi Mungu, naye tujaribu Mwenyezi Mungu tuone kama atatutetea kwa jambo ambayo inatusumbua. Sisi wote ambao tuko hapa, kuna kitu ambacho imetuweka hapa. Hiyo kitu ambacho imetuleta katika hii kanisa, hicho ndicho kitu ambacho tunataka kuomba Mwenyezi Mungu atutendee, na anaweza tenda hiyo kitu wakati tumeoshwa dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe. Nataka niwaambie ya kwamba in case mtu ako kwa jela, na mtu ambaye ako kwa jela amefungwa miguu, katika kitabu cha Acts chapter 12, I think from verses 1 ukisoma ukiteremka chini, Petero alikuwa jela. Bwana Yesu asifiwe. Na alikuwa amefungwa miguu, na hapo kwa jela kulikuwa na nini? Askari. Bwana Yesu asifiwe. Na mbele ya jela kulikuwa na gate, ilikuwa inaitwa the Iron Gate. Bwana Yesu asifiwe. Mtu kama huyo hata kama amepewa kazi, mtu kama huyo hata akipewa ndoa inaweza enda sawa, kwa sababu amefungwa. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuombe hii wiki moja mpaka malango ifunguke. Bwana Yesu asifiwe. Minyororo itoke katika miguu zetu, na kama kuna kitu ambacho inakula maisha yetu, iwe ni madhabahu gani, Mwenyezi Mungu ndiye aiondoe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maana tunataka kuomba, na tunataka kuomba na the book of Isaiah chapter 1 verses 15, tukiteremka chini tugundue ya kwamba sisi ni wenye dhambi, tuombe tuoshwe, Naye Mwenyezi Mungu sasa atatuita tukae pamoja na yeye akitusafisha. Bwana Yesu asifiwe. Mimi naomba tukiwa hapa katika hii camp ambayo tunaenda kukaa nayo, tukae karibu na Mwenyezi Mungu, naye Mwenyezi Mungu atatenda. Tumewahi ona akitendea kina Elijah, tumewahi ona akitendea Daniel, tumewahi ona akitendea Joseph. Nasi sisi pia tunamuomba Mwenyezi Mungu ashuke chini na nguvu zake atutendee. Bwana Yesu asifiwe. Basi baada ya kusema maneno hayo, nataka niingie katika program venye itakuwa. Kuamka, tutakuwa tunaamka saa 9. Saa 9. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ambaye anasikia ugumu? Tumekuja kutafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na tukitafuta Mungu hakuna luxury. Hatutaki ile watu wanaenda tu wanawarm kiti alafu wanatoka. Tutakuwa tunaamka saa ngapi? Saa 9. Tuko juu ya mwenye kuamsha watu atakuwa anaamsha watu saa 8 na 50. Tunapiga magoti chini. Tunamlilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Umekubaliwa kulia mpaka wakati utakuwa umechoka. Lilia Mungu wako. Ambia Mungu shida zako, naye Mungu akutendee. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na tutakuwa tunapiga magoti tukitoka hapa hiyo 1 week. Magoti ambayo utakuwa umepiga chini, Mungu lazima asikize sauti yako. Mungu lazima atasikia sauti yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu tumeshikwa na madhabahu kali. Maombi inaanza saa 9. We will give people time to pray. You can pray for as long as you want. Kwa wenye watakuwa bado na usingizi, bado tutakuwa tunawapea time mrudi kulala, alafu sasa tena muamke saa 12. Tutakuwa tunawaamsha exactly saa 11 na 40. Kila mtu ameamshwa juu, ako juu. Tumekuja kutafuta nani? Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunatafuta nani? Na tutakuwa tunatafuta Mungu na mali yetu na watoto yetu na mabwana zetu na mabibi zetu. Hata ukiwa na girlfriend na boyfriend, leta yeye mbele ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo by 6 tutakuwa tunaanza what we call morning devotion. Maombi ya msamaha. Itakuwa maombi ya msamaha. Tunaomba tu tusamehewe peke yake. Hakuna maombi ingine. Mungu nisamehe, Mungu nisamehe, mimi ni mwenye dhambi, mpaka 6:45. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo tutakuwa tunaingia kwa praise and worship. Tuna praise asubuhi, tunasifu Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya uhai ametupea bure. Kumbuka leo tumeketi hivi, kuna mwenye hana uwezo ya kuketi, kuna mwenye figo zake zote zimeanguka analia kwa uchungu, kuna mtu ambaye moyo wake saizi amewekewa kakitu ndio imsaidie kusukuma damu. Kuna mwenye saizi ako sehemu lakini analia uchungu kwa sababu amepatikana kwa accident. Sisi naye Mwenyezi Mungu ametutendea. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaingia kwa kupraise God, giving him glory. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo by 7:15 tutakuwa tunaingia kwa Bible exposition. Ni kusoma Biblia. Bwana Yesu asifiwe. The truth iko katika Biblia ya nani? Ya Mungu. That is where the truth is. Na tumeona wengine hawataki kusoma Biblia. Kwa nini? Inaongea juu ya ukweli, ama wanataka kuibadilisha maneno ambayo iko katika Biblia, wanapotosha wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa tunataka kila mtu akuwe na Biblia, unasoma pamoja na msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa hiyo Biblia, kile ambacho imeandikwa ndani, na tukitafsiri, we pia unasema okay, wanasema the truth. Bwana Yesu asifiwe. Maana hatutaki maroho ya udanganyifu kanisani. Bwana Yesu asifiwe. We want to be straight and lethal with the word of God. Kutoka hapo, hatutaki tukae Shakahola. Lazima watu wafanye nini? Wakule. Bwana Yesu asifiwe. Chakula hoi. Chakula hoi. Tumbo, tutakuwa tunaangalia tumbo. So breakfast itakuwa between Saa 2 hadi saa 3. Bwana Yesu asifiwe. Yes. Then kutoka hapo, after tumekula breakfast, after tumeshiba, tunaingia tena mafunzo ya the spirit of prophecy. Bwana Yesu asifiwe. Kile ambacho itakuwa inatendeka katika maisha yetu, zile vitu, mbona tunaona vitu zinaenda jinsi zinavyoenda. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na hiyo mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka hapo tukishafunzwa, tukaelewa ni nini inaendelea duniani, tutakuwa tunaingia kwa prayer session. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa special prayers. Tutakuwa tunaingia for special prayers. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo prayer itakuwa ina last for 30 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaomba, then tutakuwa tunajifunza about health and diet. Bwana Yesu asifiwe. After tumemaliza kuomba, tunajifunza about health and diet. Siku hizi watu wanakula kiholela. Bwana Yesu asifiwe. Mtu apate nyama ya nguruwe, amefanya nini? Mtu apate nyama ya ng'ombe, amefanya nini? Kwa shule tulikuwa tunaimba nyama, nyama, nyama. Nani anakumbuka? Nyama ya kondoo, nyama ya punda. Bwana Yesu asifiwe. Kabla mseme nyama, nataka kusema ya kwamba lazima tuangalie ni nini inaingia katika mwili yetu, maana mwili yetu ni madhabahu safi ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tusiharibu mwili na vitu kama nini? Pombe. Tusiharibu mwili na vitu kama nini? Sigara. Tusiharibu mwili na vitu kama nini? Bangi. Bwana Yesu asifiwe. Cocaine and heroin, hizo vitu inafaa tuanze kufunza watoto wetu wajiepushe nazo. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunaangalia hizo zote so that tujue chakula gani inafaa tukule, tujue ni mavazi gani inafaa tuvae, tujue katika familia setup inafaa bibi na bwana ishi namna gani. Bwana Yesu asifiwe. Zote tutakuwa tunafunza hapa. Sasa hii mafunzo ni mingi. Kutoka hapo tutakuwa tunafanya preaching.
Hello? Yes.
Kuna wahubiri ambao watakuwa, tuko na pastors wengi, tuko na wageni wengi wanakuja, na tutakuwa tunafanya preaching. Bwana Yesu asifiwe. And it is rooted in the word of God. Bwana Yesu asifiwe. We have powerful preachers wenye watakuwa around, tumeinvite. Na pia nataka kuambia our online community ama our online worshippers ya kwamba hata wao wamekaribishwa. Kama wako karibu na Thika, wamekaribishwa wakuje tuabudu Mungu pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na wenye mtu amekuja first day, Mungu akamtendea. Mungu akafanya nini? Si kuna watu ambao wamekuja hapa wakatendewa. Kuna mtu amekuja akiwa mgonjwa akarudi kama ako sawa. Kuna mtu ambaye amekuja kama anahitaji kitu, Mungu akampea. Tutakuwa na time ya testimony. Bwana Yesu asifiwe. Yenye sasa unaweza ambia pia mwingine aone kumbe yupo Mungu. Yupo Mungu ambaye anaweza katika maisha yetu. There is the God who is able to do it in our lives. Bwana Yesu asifiwe.
Wacha nimalize.
And I believe that those people who will come watapata hiyo nafasi. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na prayer and testimonies, which ndio nimesema. After that, tunaenda kuangalia tumbo tena. Bwana Yesu asifiwe. Tumbo oye! Mbona hamshangilii tumbo? Tumbo oye! Sasa tutakuwa tunaangalia maneno ya tumbo tena, na itakuwa lunch time. Lunch ni 1 hour. Bwana Yesu asifiwe. Hakutakuwa na time ya kukaa, ni activity after activity. Bwana Yesu asifiwe. Activity after activity. Bwana Yesu asifiwe. And then all these activities will be leading us closer to God. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi naomba wakati tuko hapa, tujihoji sana, turudi sana karibu na Mwenyezi Mungu. Maombi ikae mingi kuliko kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimeweka hii program imekuwa so tight, hata hakuna time. Karibu nilikuwa nimesahau time ya kuoga, lakini nimeweka. Bwana Yesu asifiwe. Yes. After that, tutakuwa tunafunza about youth Workshops how to raise up youths. Bwana Yesu asifiwe. Si saizi umeona kuna shida kwa ku raise up youths, mashule zinachomwa, kuna vitu zenye zinatendeka, kuna maneno ya Illuminati, kuna maneno ya devil worshiping, na unapata mtoto anakuja nayo kwa nyumba, lakini mzazi hajui. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tunafunza hayo maneno sasa, mzazi atakuwa anaelewa what is happening. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtoto alikuwa anaambia mzazi wake ya kwamba WhatsApp inanunuliwa 1000. Sasa mzazi naye anatoa tu 1000 anapea, enda ununue nini? WhatsApp. Bwana Yesu asifiwe. Lakini imekuwa pesa ya kufanya kitu ingine tofauti. We want to pray that we raise up watoto ambao wako kwa line. Bwana Yesu asifiwe. Then after that tutaingia kwa special prayer yenye itakuwa very long. Bwana Yesu asifiwe. Umeona maombi ziko mingi, maombi ni mingi sana. Tutaingia tena kwa special prayer. After the special prayer tutaingia kwa time ya kufanya usafi. Bwana Yesu asifiwe. We will be doing community outreach. Tutakuwa tunagawa, sio kila siku tunafanya usafi yetu. Sometimes tukishafanya yetu, manguo zetu tuseme tumefua on a Monday, on a Tuesday tunaweza enda tufanye community outreach. Tunaokota hapa, tunaweza pata kuna uchafu, tunaziokota tu, tunaweka sehemu, tunachoma vizuri. Pia community ina feel the impact ya maombi ambayo tunafanya hapa, maana Mungu wakati alikuwa ametulinda, ametuumba, akatupea hii dunia tufanye nini? Tukailinde. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio kitu ambacho tutafanya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, after that tutarudi for praise, hymns and prayer. Bwana Yesu asifiwe. Itakuwa jioni jioni, wakati tunaimba, wengine wanapika, ndio tufanye nini? Tuingie nini? Supper. Bwana Yesu asifiwe. Sio last supper, itakuwa sasa supper. Bwana Yesu asifiwe. Hii supper tutakuwa tunakula between 6 and 7. The reason why tunaiweka mapema hivyo ni wakati tumekula mapema ndio tena tunapata time ya kurudi maombi. Kumbuka wakati umelala na umeshiba sana, that food is not even useful for your health. Bwana Yesu asifiwe. Maana part of mwili yenye inafaa kutumika kusiaga hii chakula iko wapi? Usingizini. Bwana Yesu asifiwe. So when we are here, we are also going to train ourselves on how we need to eat. Bwana Yesu asifiwe. Supper ni mapema. High school mlikuwa mnakula supper saa ngapi? Saa 11, saa 12. Na si tulikuwa hai? Kulikuwa mtu alikuwa anasema supper ilikuwa mbaya? We will try to implement that according to the timetable. After that tutakuwa tunaingia kwa evening worship and sermon. Bwana Yesu asifiwe. So the worship itachukua long kidogo. I'm not reading time, but any person mwenye atakuwa hapa, you will get engaged with time. Bwana Yesu asifiwe. Then after that tutaingia kwa what we call corporate praying, ile watu wanashikana mikono, kwa sababu sometimes madhabahu zingine zinakuanga kali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wenye walirogwa, kuna wenye waliendewa kwa waganga, kuna wenye waliendewa kwa wachawi, na haizi toa hiyo madhabahu peke yake. Lazima tukae watu wengi tukivunja hiyo madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa pamoja tukifanya nini? Hiyo maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kutoka saa 3 mpaka saa 3 na around 40 tutakuwa tunafanya evening devotion. Bwana Yesu asifiwe. After the evening devotion tutakuwa tunafanya reflection. Bwana Yesu asifiwe. Reflection ni unaangalia, mimi leo kwa siku ya leo kuna venye nimesikia kati yangu na Mungu imekuwa sawa, ama mimi kwa siku ya leo sijasikia ni kama kuna kitu imetendeka, naomba mnisaidie. Ama naomba siku ya leo nimeona ni kama nimerudi nyuma, katika hii siku ya leo yenye nimerudi nyuma, naomba nyinyi nyote mkae pamoja na mnisaidie. Bwana Yesu asifiwe. After tumefanya hiyo, tutakuwa tunafanya the closing prayer saa 4 usiku. So kulala ni saa ngapi? Saa 4. Bwana Yesu asifiwe. Na kuamka ni saa ngapi? Saa 9. Bwana Yesu asifiwe. That is the program we will be having.
The whole program is themed on repentance and forgiveness. Bwana Yesu asifiwe. Na mi naomba Mwenyezi Mungu atulinde kwa sababu ya hii program. Na naomba Mwenyezi Mungu atutie nguvu. Na naomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe. Maana tukifanya hii kitu na tufurahishe mbingu, naye nimejua lazima tutapata reward. Bwana Yesu asifiwe. I'm so sure about a reward that the heaven will give us. Na hata kama tutaipata hapa, somewhere in heaven we will be walking, lakini tuko na badge ambayo imewekwa, tulishinda some war. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mwenyezi Mungu atulinde. Naomba Mwenyezi Mungu atutetee. Naomba Mwenyezi Mungu atuonyeshe njia. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, na naomba Mungu awabariki na Mungu atuonyeshe njia. Karibu sana Pastor Elijah.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mmesikia? There are very many, but we will try to keep, tutakuwa na mwenye ana keep time. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ikifika usiku, tutafunga mtu asiombe, lakini ukiomba unaomba na sauti ya chini. Usiku pia tutatumia microphone kwa sababu ombi yetu haifai iletee watu Bwana Yesu asifiwe.
kelele.
Si lazima, unajua people are just mad because of microphone. Mwenye amekataa kukuja, don't make noise for him or her. Bwana Yesu asifiwe. So our night prayer will be very quiet. Hata Yesu alisema, when you want a special prayer, you should lock yourself. Our prayer should not make noise to people. Bwana Yesu asifiwe. We want to make the atmosphere what? Friendly. Yeah. The memory text. Si mmesikia? Kuna mtu anaomba repentance. The memory text. It is, anataka mtu asome. So hiyo ndio itakuwa, we will be working on that. In the book of Luke chapter 15, verse 17, 18 and 19. Memory text, that is the major thing. Narudi nyumbani daima kwako, kwa upendo nipokee, naja nyumbani. Nani amepata? Yeah, in the book of Luke chapter 15, verse 17, 18 and 19. Soma. Can you have this? Have this, have this.
The book of Luke chapter 15 verse 17, the Bible says, "But when he came to himself, he said, 'How many of my father's hired servants have bread enough and to spare, and I perish with hunger?'
Yes.
18, I will arise and go to my father, and I will say to him, Father, I have sinned against heaven and before you."
Yeah.
19.
Yes.
And I am no longer worthy to be called your son. Make me like one of your hired servants. 20.
Bwana Yesu, ilikuwa 17, 18 na 19. Bwana Yesu asifiwe. Yes, ningependa kwa Kiswahili. Kwa Kiswahili ningependa. Kwa Kizungu tumesikia. Hatuna Kiswahili. I think we have Kiswahili book here. And we have to read it, eh? Okay. Unaweza soma haraka. Uko naye? Luke, let me help you very fast. Luka. 15, sasa ndio hii. Kuanzia 17, 15, chapter 15 verse 17, 18 and 19. Soma. Ana nini? Utampea hii.
Luka 15:17.
Kidogo. Haya, endelea.
Luka 15:17.
Yes.
Inasema, alipozingatia moyoni mwake, alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kunaza, na mimi hapa ninakufa kwa njaa. 18.
Yeah.
Nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako.
Yes. Baba, Yeah.
19.
Yeah.
Sistahili kuitwa mwana wako tena.
Yes.
Nifanye kama mmoja wa watumishi wako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
That is the memory text. Ule kijana ambaye alikosana na baba yake. I want just to emphasize on it and I don't add any verse on top. Kuna kijana, walikuwa vijana wangapi? And I think and I know ni Yesu ndiye alitoa hiyo ujumbe. Walikuwa wawili, mmoja mkubwa alisimama upande wa baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Naomba ikuwe wewe, na hata kama si wewe, sio huyo, naomba ukuwe huyu mdogo mwenye alienda na alirudi. Bwana Yesu asifiwe, because both of them will enjoy the kingdom of God. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo alisema wacha niende. Aliuza vitu zote ambaye baba yake alimpea. Alienda nchi ingine za mbali sana. If I don't mention, maybe alienda Egypt, maybe alienda South Africa, maybe alikuwa Somalia, name them. But baada ya kumaliza kukula hizo vitu zote, alikula na nini? Na nguruwe. Kuna watu ambaye venye walitoka mbele ya Mungu wamepitia magumu, wamepitia maisha makali, wamedharauliwa, maisha yao imeshushwa, lakini leo tunaomba rudi, there is another chance for you. Rudi, there is another place for you. Rudi, kiti yako bado iko. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tuliona vyema turudishe watu. Naomba mimi ndio ningekuwa huyo kijana ambaye alipotea, because nilifurahi sana akisema hata nikirudi kwa baba sitaki aniite mtoto, anataka aitwe nani? Mfanyikazi. Na wakati alifika jina lake ilibadilika, hakuitwa mfanyikazi, aliitwa the prodigal son, the recovered son. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nilikuwa naomba kwa hii muda turudi kwa Mungu. I don't want to add any verse because this is just but introduction. Na najua after this prayer kuna mtu alitoka from nowhere akakuja pale kwa gate, Mr. DCI, na simjui ye, alikuja alisema, na muhakikishe muombe sana, kwa sababu hii maombi tunataka kufanya iko na vita kali, na mkishinda mtaona ushindi sana. Wewe unatoka wapi? Hapa mi natoka tu hapa karibu. Na ameenda tu, ameenda amesema tuko na vita kali, na tukishinda na maombi ambayo tutafanya, kuna kitu ambayo Mungu ametuwekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naomba mtusaidie kuomba kwa watu ambao watakuwa wanaona. Some will not get opportunity to come, they will not get opportunity to reach us, but wherever they are, si tuombe pia watusaidie maombi. Bwana Yesu asifiwe. I'm very sorry kwa sababu alisema kuna pia anga ingine imepanga, wamepanga kupinga anga ambayo tunataka kufanya, na nikamwambia si tuombe hiyo anga itoke, na alituambia, kama mlisikia siku moja nilisema hapa, how can Gor Mahia ama FC ama Arsenal ama Manchester defeat bila kupigana? Si lazima kwanza wacheze? So yeye alisema kama hutaki hiyo attack, then wachana na hiyo camp meeting. Ni kana kwamba alikuwa anatuambia if you don't want a success, don't plan for fight. Bwana Yesu asifiwe. Alisema hiyo vita lazima ikue, ndio mkishinda hiyo vita. Na kuna mtu anatusumbua, oh, Mungu, mbona umenipea ugonjwa? Lazima ugonjeke, ndio ukipona watu waone Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kama sio hivyo, mimi nasema Mungu aendelee kubariki kila mmoja wetu. I know we are late by almost over 20 minutes, but advantage all of us are here. Wenye watashughulika watashughulika. Give me Jesus.
Imba. Give me Jesus, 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 the Son of God. Give me Jesus, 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 the Son of God.